Sio mvua kaja na machale na
Tumeiona haipo.
Sina alikukaja katika siku navaa.
Haya, tumeiona sihaba. Ni haki yetu kusema kama alivyotuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kaja
Yeye ametufundisha yanapokamilika mambo mazuri tuseme alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat.
sauti mwanzo.
Ni kurudisha shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba nasi mwaka huu 1440 na ngapi? 43 na 5. Mungu akubariki. Sawa sawa na 2023 Mwenyezi Mungu ametutia katika daftari la tuliohudhuria hadhara ya Madrasatul Hurriya, na kila kitu kishafanyika. Milango tumeisikia hiyo hiyo yetu mitatu, umebaki mmoja, lakini kasida nyingi tumezisikia, alhamdulillah, zote nzuri zimetufurahisha. Mwenyezi Mungu awalipe kheri wote waliotufurahisha. Tumesikia madaihi nzuri nzuri, na tuseme ukweli tu, maustadhi mnafanya kazi nzuri sana. Namuomba Mwenyezi Mungu aendeleze vipaji vyenu, muendelee kufanya uzuri zaidi ya hivi, kwa ustadi zaidi, ili tupate kufurahi na tukamwimbie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukikutana naye, na tukayasikia mawaidha kutoka kwa kaka yetu shekhe wetu Sheikh Mahmud bin Abdallah Sameja. Ametuasa vizuri na akatutaka sehemu kubwa ya mawaidha yale tuendelee kusoma, hasa maustadhi. Pia yalikuwa yanatosha mawaidha yale. Ametutaka pamoja na wingi wa mambo, shughuli hatuwai tena, lakini tujitahidi tu tusomeni. Kama kulikuwa kuna wakati hasa unahitajika watu kusoma, basi wakati huu ni zaidi. Tusemeni hivyo, wakati huu ni zaidi sana, kwa sababu kuna desturi ya kidunia, maumbile Mwenyezi Mungu alivyoiumba dunia, kadiri ikienda mbele watu husahau nyuma. Hilo hawezi kutokea mtaalamu wa aina yoyote akasahau au akalipinga. Maisha yakienda mbele, watu huangalia vya mbele, vya nyuma tena vikasaulika. Tizama hata fasheni za nguo zetu, uchongaji wa ndevu zetu, upigaji wa dufu zetu, basi hata utoaji wa mawaidha yetu tunakwenda mbele mbele, nyuma usaulika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kasema, kama nitaikumbuka vizuri ile aya, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wama nazala minal haqq wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl fatala alayhimul amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Sawa sawa, umepatia eh? Yapo maneno haya. Mungu anaelezea hakika ya hiki ninacho kisema kwamba haujafika wakati basi kwa waumini, kwa nyoyo zao zikanyenyekea, kunyenyekea dhikrullah na yale yote yaliyoteremshwa katika haki. Manake Mwenyezi Mungu anatuambia ushafika wakati sasa tunyenyekee sisi waumini kuinyenyekea Qur'ani na yale yote yaliyoshushwa humo, na tusiwe kalladhina utul kitaba min qablu, kama wale ambao walipewa vitabu kabla yetu sisi. Kisha akataja neno hili linalosema mimi, fatala alaihimul amadu, muda ukaenda ukarefuka, muda ukienda, fakasat kulubuhum, nyoyo zao zikakauka, nyoyo zao zikakauka, zikakaswa, zikawa ngumu. Kitu gani kilichozifanya nyoyo zao kuwa ngumu zisinyenyekee? Tulul amad, tulul ule muda ukipita. Hata mtoto ukiwa naye usichoke kumwambia kila siku swali, ataswali, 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 ataswali. Muda ukienda anaanza kupunguza kidogo kidogo swali. Ushaelewa? Anza tena swali, ataswali, basi hata mkeo nyumbani, hata wewe unaotoa mawaidha, penda kurudia kila wakati, kwa sababu tulul amad kimaumbile inapelekea mtu kuzoea, kuzoea kunakompelekea na kumfikisha kutokithamini kitu. Umeona koti nilovaa mimi kwa sababu jipya, kwa sababu muda ukenda nitataka lingine, hili sitolitaka tena. Unaonaje? Ndio maana utaona mtu ana makoti 60 wakati yote anafanya kazi moja, lakini ukiambia kwa nini yako mengi? Yale ya zamani. Wanadamu huwa tunapenda vipya. Mtaalamu mmoja anasema inni ara kulla jadidin ladhidha, mimi naona kila kipya nkitamu. Kila kipya yani kila kinachokuja kipya, new fashion, kina utamu wake. Illa almaut, isipokuwa utamu wa kifo ghaira ladhidhi, si kwa sababu hakuna mtu ashakufa hapa. Kwa hiyo kufa kwake ni kitu, lakini nani anapenda kifo peke yake? Pamoja na upya wake ndio hakipendezaji, lakini vitu vingine, gari utataka mpya, koti utataka jipya, nyumba utataka mpya, viatu utataka. Ndio maana kila mwaka mnatusomea kaswida mpya. Ile ya mwaka jana ukileta hapa haina maana tena, mwakani utasoma. Na bwana akasema mwaka jana tusoma bayati, mwaka huu utasoma bayati, mwakani utasoma bayati. Inni ara kulla jadidin ladhidhan ghaira anni ara almauta ghaira ladhidhin, mimi naona kila kipya nkitamu isipokuwa upya wa kifo kwangu sio mtamu. Nazungumzia kitu kinaitwa tulul amadi. Tulul yani muda mrefu ukipita unampelekea mtu kusahau na kuyadharau ya nyuma. Tumsalini basi Mtume Muhammad. Sasa ndo pale nikasema kama upo muda unaotutaka tusome, to update, Unaona hata simu yako una update, ndio tulul amadi upo. Kwa hiyo tuji up to date kwa kusoma. Ndugu zangu Waislamu, tusome kwa sababu kuna hatari. Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu tulomkusanyia hapa hakuacha kutueleza chochote, shay'an fa shay'an, kidogo kidogo, kila kitu Mtume kaeleza, cha wakati ule na cha sasa na kitakacho kuja. Usisikie maneno ya wale watu wakasema Mtume alikuwa haelewi ghaibu. Wale wana mambo yao, Wana mambo? Ngoja nikwambie. Ghaibu si kinachokuja kilichojificha tu huko mbele. Ana utabiri wakati huu. Sallallahu alaihi wasallam anasema sayati ala nasi sanawatun khaddaatu. Unatia mkono mfukoni kwa pozi. Itakuja huko mbele kuwajia watu miaka ya hadaa hada. Iko miaka khaddaatu. Sawa? Akaimodify miaka ile ya hadaa, akasema miaka hiyo yusaddaqu fiha alkadhibu, yusaddaqu fiha, muongo atafanywa ndiyo mkweli. Muongo jitu jongo tu anapenda kuongopa ongopa, ndio atakuwa ndio mkweli wetu. Wayukadhabu fiha asadiqu, na yule mkweli ndio atakuwa muongo. Watu watamwona akisema muongo mkubwa huyu. Sawa. Wayutamanu fiha alkhainu, na mtu tapeli, jitu la khiana litaaminiwa. Atakuja mpaka msikitini, atatuongopea, atatukhinikhini, ndio tutamwamini. Wayukhawwanu fiha alaminu, na yule mwaminifu wataza huyu khaini, muongo, atatuibia huyu. Sasa sikiliza hapo, sikiliza. Wayantiqu fiha arruwaibidha, na watasema katika nyakati hizo ruwaibidha. Mtume ametumia vocabulary ya ruwaibidha. Maswahaba wakawa hawamjui ruwaibidha ni nani, hao vijitu ruwaibidha. Wakamuuliza Mtume wakamuuliza maswahaba, qila wa mar ruwaibidha, hao ruwaibidha ndio watu gani? Sikiliza jawabu la Mtume, akasema arrajulu tafihu, kijitu kipumbavu pumbavu hivi, ndio ruwaibidha. Arrajulu tafihu fil amma, kijitu kipumbavu pumbavu hivi kitazungumzia mambo ya watu wote, kionekane chenyewe ndio si mnanielewa? Nirudie rudie hapo, ndio ruwaibidha hao. Sisemi maneno yangu. Hadithi hii amepokea Ibn Majah na Imam Ahmad, Imamu Sunna kapokea. Na yeye ana riwaya nyingine anamfasiri zaidi huyo atafihu ai huyo ruwaibidha, akasema asafihu, mpumbavu, fil am. Anataka kuzungumza yatakallamu anil am, mambo makubwa ya watu yanayoenea wote. Imefika haijafika? Na kuulizeni, imefika haijafika? Watu wa maana hata hawatosema, watakaa wanatizama tu. Lakini ruwaibidha ndio kila siku wanatokea katika YouTube. Wa kweli wanawaita mwongo, ndio Said Jafari mwongo. Wewe ruwaibidha wewe unamjua Saidina Jafari wewe? Wewe unamjua Saidina Jafari wewe? Saidina Jafari amepokea hadithi ile kutoka kwa Abu Naim. Unamjua Abu Naim wewe? Wewe tuachie uraibidha wako wewe.
Sallu ala nabii.
Hebu rudi basi kamsome huyu. Nenda kamsome Abu Naim. Nenda kamsome. Kama kweli wewe unao uwezo wa kusoma, nenda kasome. Sisi hatutaki kuyasema maneno haya. Hapa tunamsadikisha Mtume Muhammad. Asante bwana. Nijiwekee mwenyewe. Weka bwana. Kwani sisi hatuna vitu? Si mama basi. Hii nikiweka hapo wengine watakuja. Haya. Lazima ipitie hapo. Si nirudie hadithi. Huu ni wakati wa kusoma, tusomeni.
Na watu wa kusomwa wapo, wasije wakafa. Ndugu zanguni, watakufa alafu tasikitika. Wapo bado na wana uwezo, wana kila kitu wanacho. Wakusudieni wawasomeshe ili mambo yetu haya yabaki. Haya mambo yanaitwa uongo kwa sababu tumewaweka mbele aruwaibidha. Ndio mada ya leo hiyo, ruwaibidha wakubwa wale. Mtume anaziita zama hizi sanawatun khaddaat. Wallahi hadithun sahihun, sio munkar. Maana kiyo kia munkar unaona kumbe hata munkar yenyewe wewe ruwaibidha hujui maana yake. Basi soma hata hiyo Baiquni uone hadithi munkar katika Baiquni inasemwaje.
Swaleni Mtume Muhammad.
Hivi hapa sina hata kijana wangu mmoja hapa anaijua maana hadithi munkar. Haiwezekani. Haya. Mimi sipendagi kuyasema maneno haya. Mimi napenda kusema mambo ya elimu tu, kufundisha fundisha. Nimemwambia Mwenyezi Mungu aniachie huko mpaka nife. Lakini kwa sababu watu hatutaki kusoma ndo najikuta nafanya difai hizi. Sawa? Kwamba huu wakati ni wa kusoma sana. Tuwajue kwamba huyu atusaidie kutusomesha na sisi tumsome, atuambie hasa wakati huu, kwa sababu vinatokea hivyo viuruwaibihwa. Ndio tena ukimwona anavyosema mpaka unashangaa, huyu ndo anasema nini huyu? Mishipa inamtoka. Lakini tunamsamehe kwa sababu nyuma yake kuna hadithi hii, sanawatun khaddaat. Zama hizi modification yake ni kwamba wakweli wataonekana waongo na waongo wataonekana wakweli, waaminifu wataonekana mahaini na mahaini wataonekana ndio waaminifu, na viruwaibihwa vitatusemea mambo yetu sisi. Sio kila mtu anaweza kusema mambo ya watu. Hapana. Sio kila maneno ni ya kila mtu. Kila maneno yana wenyewe. Sawa? Maneno fulani waseme ahlu wa yale maneno. Hata mambo ya mipira, refari kazi yake kuvaa kichupi na kuchezesha, lakini atakayezungumza habari za mpira ni refa. Kule Ikulu rais anaongoza, lakini hakuna msemaji wa Ikulu. Jeshi la polisi IGP yeye anaongoza, lakini ndo msemaji wa jeshi. Na kwa nini huku katika mambo ya Kiislamu yoyote anasema? Wewe ndio ruwaibidha. Tusomeni ndugu zangu. Masala ya kuchukuliana poa sio mazuri. Kwamba mimi nakumbuka wakati nasomesha pale Kichangani, wakati ule bado mdogo fulani hivi, nasomesha sana na nilipenda kusomesha watu wazima kwanza. Kwa nini? Ukiwasomesha watu wazima watawasomesha vijana. Sawa sawa. Basi iliwahi kutokea mtihani mmoja. Siku moja nasomesha, kuna mzee mmoja anamwambia mwenziwe, bwana huyu kijana anatusaidia sana, wewe kwa nini uende kusoma pale? Akasema, mimi bwana yale nayajua kabla hiyo ndoa ilomzaa Walidi haijafungwa. Ruwaibidha. Najisemea tu, najisemea tu. Linalokujia mdomoni basi unasema tu. Tafakar, fikiri. Sio kila kitu unaropoka. Ndugu zangu, tusomee. Tufanye? Tuamue tusome. Hizi madarisi hapa ziko nyingi hizi. Basi tujeni na mkakati hasa wa kusoma. Hasa tumsome sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nafasi yake. Ruwaibidhu hawa wanafanya haya, wao wenyewe hawajui, wametumwa.
Na mbaya zaidi wale watuma hawawajui. Maana sasa hivi nakumbuka kuna mtu anajisemea lolote tu kila alolisikia, lakini limeanzia huko. Shekhe wangu Sheikh Muhammad Ayubu rahmatullahi taala aliwahi kutupa kisa kimoja. Aliwahi kuonekana msegeji mmoja anasifia tende, anasifia tende tamu, lakini watu hawajamuona anaila tende tamu. Wewe umekula wapi? Amesema ameila kaka Omani. Kumbe sio yeye alokula, kuna mtu kaila huko akamwambia tende tamu, basi naye bwana tende tamu sana bwana, umekula lini? Ndo hawa wametumwa na wale watuma hawajui lengo lao. Yakiondoka haya na Uislamu umeondoka, ndo lengo lao. Hivi hawauoni mkutano mbaya huko ila huu? Kuna mikutano mingapi sasa hizi? Sisi tumekaa hapa usiku saa 7 wanga hivi wana mkutano wao, hawauoni? Saa hizi majizi, majambazi, vibaka wana mkutano wao, hawauoni? Wagoni, walevi wana mikutano yao, hawaioni? Ila huu tu ndo utoke mishipa, macho yamekutoka, wewe ruwaibidha. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi uchungu wangu kwenu ndugu zanguni, nimepata nafasi hii, Mwenyezi Mungu asije akaniuliza uliwaambia wale. Naambia Allah, Allahumma fashhad anni qad ballaghtu, Mungu shuhudia nimewafikishia. Allahumma fashhad, ya Rabbi shuhudia nawafikishia watu na wataka waisome dini yako, wamsome mtume wako, ili wapate kukujua wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wal afwa.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuru Sheikh Walid kwa maneno yako na kwa kutuzindua. Allah kujaza kila la kheri. Mapacha wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mlango wa 4 pamoja na qiyam. Tukisimama qiyam, vijana wa Uhuru wale wakubwa wakubwa wote tunahitajika kule kwa ajili ya kuandaa sasa. Kwenye jambo fupi watu wale wakalala.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.